Sisi kama watu wa Jasini hatujui ni kilomita ngapi zinaturuhusu kutembea kwenda nchi jirani. Tunaomba tuelewe, utueleze sheria za kimataifa zinasemaje ikiwa ndani ya eneo la mpaka kwenda nchi nyingine una kilomita ngapi zina uhuru wa kutembea, ili sisi naye tujue tupate faida kwa wenzetu pia, lisije likatokea hili mwishowe watu wengine wakapotea. Jambo la pili, swala la mipaka. Kama ulivyotangulia kusema kwamba mipaka iko wazi, bado mawe yapo, mengine yameanguka na mipaka ni ile ile ya wakoloni, lakini sisi bado tuendelee kukuomba Mheshimiwa Waziri, tuko hapa na kazi zetu kubwa ni za uvuvi. Hili jambo tunaomba ulichukue kwa mikono miwili pamoja na kamati yako ya Bunge, kwamba changamoto ya mipaka juu ya bahari sisi kwetu ni kubwa sana.
Mpaka kusikia watu kushikwa, tumekuwa tuwaoga sasa kuvuka hizo mita 200 angalau. Tuwaoga mno kwa kiasi gani? Mtu kushikwa kwenda kupelekwa ndani ni jambo zito, ni jambo gumu. Na sisi leo hapa Jasini karibu ya huduma zetu za kiafya, kwa kusema kweli ni nchi jirani. Tatizo hili limekuwa ni zito muda mwingi sana. Tumewahi kupiga kelele nyakati za nyuma, kulizungumzia tangu wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Kikwete, tumezungumza sana kwamba jamani, tupatieni basi angalau zahanati ya hapa, angalau kijizahanati. Mpaka leo kumekuwa ni mtihani. Ni vigumu, zahanati yetu iko Mayomboni, lakini ni vigumu sana kwamba mtu mwenye mimba kumbeba hapa mpaka Mayomboni ni hatua moja kubwa kuliko kumchukua hapa hadi hapo Vanga. Kwa upande mwingine tunahatarisha maisha ya walio na mimba na wanaozaliwa pia vile vile. Kwa hiyo ulibebe hili bwana mheshimiwa, ulibebe kabisa kwamba swala zima la hospitali ni gumu kwa upande wetu.
Ujenzi wa zahanati.
Ndio.
Kwanza ili eneo lote hili liko kwenye shamba la MOA.
Ndio.
Si mnajua vijiji vitano. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekubali kuturudishia sisi wananchi. Lakini leo kwa sababu yuko waziri mwenyewe, naye atasema kuhusiana na lile, ili tuweze kupanga mipango yetu ya ardhi, hata hilo eneo la zahanati litakuwepo sasa. Mheshimiwa Waziri, naomba niishie hapa.
Tunao mpango wa kuja kuhakiki huu mpaka. Sisi fedha tunazo, ila bado tunakwama kidogo, kwa sababu mpaka hauwezi kuhakikiwa na nchi moja, lazima tukubaliane. Sasa wenzetu kule tunaenda nao vikao, hata mwezi uliopita nilituma wataalamu. Nachotaka kuahidi sasa leo nitaongeza kasi. La kwanza nitamwagiza mkuu wa mkoa huyu wa Tanga aitishe kikao cha ujirani mwema, na mimi nitakuja na wataalamu wangu, akutane na mkuu wa mkoa upande wa pili, tuje tuzungumze kabla ya kuhakiki mpaka, tuzungumze namna ya maisha yanavyotakiwa kuendelea, tusomeshane ramani hata kama za kwenye karatasi, ili angalau huu uvamizi wa kuviziana ukome. Kwa hiyo hicho kikao cha ujirani mwema nitakifanya. Mkuu wa mkoa na wawakilishi wake wako hapa. Nitamwambia, bahati mbaya yeye yuko Dodoma, lakini nitamwambia aitishe. Jambo hilo linafanyika sana kwa wakuu wa mikoa waliopo mipakani. Mahusiano. Anaweza akawaita upande ule, akawaita wenzake wa Pemba na hivi, mkakaa pamoja, mkasomeshana ramani, ili na wale wanaofikiri hicho kijiji mnachokamatwa kiko kwao wasome kwenye ramani, ibaki tu huo uhakiki wa kuweka minara na maboya. Lakini la pili, tutaendelea sasa na mazungumzo na Kenya ili tuharakishe ule mpango wa kuweka alama za kudumu. Kwa nini tunaweka alama za kudumu? Tunataka tufufue zile alama zilizoanguka, lakini tuboreshe hizi ambazo zilizopo, kwa sababu nyingine ziko mbali zaidi. Tunataka tuweke mita 100 100 ili watu wote wao wanaziona. Halafu tukubaliane sisi na serikali ya Kenya, mpaka wetu kila mmoja azuie mita ngapi, kujibu swala la huyu bwana mkubwa. Leo hatuna makubaliano buffer zone, kwamba kutoka kwenye jiwe kushoto ni eneo gani lisilokuwa liko huru kwa upande wa Tanzania, upande wa Kenya ni eneo gani liko huru kwa upande wa Kenya, kwa sababu hatujakubaliana. Sasa hiyo ni ajenda, tuachieni serikali. Tunakutana na serikali ya Kenya kuamua kila upande wa mpaka, kila serikali inataka itenge kiasi gani cha mita au kiasi gani cha ardhi ili iwe buffer zone. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe vinaweza kupita, pikipiki zenu ziwe zinapita bila kukamatwa, kwa sababu unajua hiyo ni free, ni no man's land, yani eneo ambalo watu tunaweza tukatengeneza na mabarabara watu wakapita na shughuli zao. Kwa hilo tuachieni, ndio ajenda kubwa sasa hivi.
Tunao mpango wa kuja kuhakiki huu mpaka. Sisi fedha tunazo, ila bado tunakwama kidogo kwa sababu mpaka hauwezi kuhakikiwa na nchi moja. Lazima tukubaliane. Sasa wenzetu kule tunaenda nao vikao. Hata mwezi uliopita nilituma wataalamu. Nachotaka kuahidi sasa leo nitaongeza kasi. La kwanza nitamwagiza mkuu wa mkoa huyu wa Tanga aitishe kikao cha ujirani mwema, na mimi nitakuja na wataalamu wangu, akutane na mkuu wa mkoa upande wa pili. Tuje tuzungumze kabla ya kuhakiki mpaka, tuzungumze namna ya maisha yanavyotakiwa kuendelea. Tusomeshane ramani hata kama za kwenye karatasi, ili angalau huu uvamizi wa kuviziana ukome. Kwa hiyo hicho kikao cha ujirani mwema nitakifanya. Mkuu wa mkoa na wawakilishi wake wako hapa. Nitamwambia, bahati mbaya yeye yuko Dodoma, lakini nitamwambia aitishe. Jambo hilo linafanyika sana kwa wakuu wa mikoa waliopo mipakani. Mahusiano. Anaweza akawaita upande ule, akawaita wenzake wa Pemba na hivi, mkakaa pamoja, mkasomeshana ramani, ili na wale wanaofikiri hicho kijiji mnachokamatwa kiko kwao wasome kwenye ramani. Ibaki tu huo uhakiki wa kuweka minara na maboya. Lakini la pili, tutaendelea sasa na mazungumzo na Kenya ili tuharakishe ule mpango wa kuweka alama za kudumu. Kwa nini tunaweka alama za kudumu? Tunataka tufufue zile alama zilizoanguka, lakini tuboreshe hizi ambazo zilizopo, kwa sababu nyingine ziko mbali zaidi. Tunataka tuweke mita 100 100 ili watu wote wao wanaziona. Halafu tukubaliane sisi na serikali ya Kenya, mpaka wetu kila mmoja azuie mita ngapi, kujibu swala la huyu bwana mkubwa. Leo hatuna makubaliano buffer zone, kwamba kutoka kwenye jiwe kushoto ni eneo gani lisilokuwa liko huru kwa upande wa Tanzania, upande wa Kenya ni eneo gani liko huru kwa upande wa Kenya, kwa sababu hatujakubaliana. Sasa hiyo ni ajenda, tuachieni serikali. Tunakutana na serikali ya Kenya kuamua kila upande wa mpaka, kila serikali inataka itenge kiasi gani cha mita au kiasi gani cha ardhi ili iwe buffer zone. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viwe vinaweza kupita, pikipiki zenu ziwe zinapita bila kukamatwa, kwa sababu unajua hiyo ni free, ni no man's land, yani eneo ambalo watu tunaweza tukatengeneza na mabarabara watu wakapita na shughuli zao. Kwa hilo tuachieni, ndio ajenda kubwa sasa hivi za nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hairuhusu mgeni yoyote kumiliki ardhi ndani ya nchi hii kama mgeni. Yaani akimiliki anaweza akamiliki kwa uwekezaji. Hivi sasa mmeniambia kuna mwekezaji ambaye anataka shamba la ekari 500 hapa, lakini ni mtu wa Saudi Arabia. Huyo ni mgeni. Mgeni yoyote anaweza kamiliki tu endapo anakuja kuwekeza, kwa sharti kwamba kama ni kufanya biashara lazima afungue kampuni ndani ya Tanzania, asajili BRELA. Hiyo inakuwa local company. Hata kama ana hisa 100, tutampa hati ile ya kwetu tunayotoa Wizara ya Ardhi, lakini itaishia TIC, na TIC watampa derivative right, hati ya uwekezaji. Kwa hiyo mgeni anaruhusiwa kumiliki ardhi kisheria, lakini kupitia TIC anapewa hati ambazo si hati sawasawa na wanazopewa wazawa wanaomiliki ardhi. Lakini hao wanaojichanganya bila hati kuchukua ardhi na nini, hairuhusiwi. Kujenga makazi huku wageni hairuhusiwi. Yaani mgeni hawezi kupata kibali kujenga nyumba ya makazi, hawezi, isipokuwa ya biashara. Kwa hiyo msiwatupie lawama wabunge. Wabunge walishatunga hizi sheria. Sasa midhali umesema kuna wahamia haramu 11,000 ndani ya wilaya. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni huyu hapa. Huyu ndio ana immigration, ana polisi. Kwa hiyo huyu umemwambia kwamba, umemfundisha mwenyekiti kwamba afanye kazi yake barabara.
Tutasogea siku tukaambiwa tusogee, tutasogea.
Hapa mnafanya nini? Kuna shughuli gani za kiuchumi hapa mnafanya?
Mabiashara tu kupika pika.
Mnapika chakula.
Ndio chenye tuna chakula.
Mnapikia wapi?
Tunapikia kule barabarani, saa nyingine tunapikia nyumbani, tunapeleka.
Aha. Lakini unajua huko mpakani sana.
Najua hilo.
Na siku akikwambia hapa tunataka tuweke nani, utafanyaje? Uko tayari kubomoa kwa hiari?
Nitabomoa kwa hiari sababu si ni sheria. Na pia ni serikali imesema.
Halo, jambo. Unaitwa nani?
Musa.
Ana wewe ni
Ah, najua Musa.
hapa Kenya ni wapi? Tanzania ni wapi?
Hii ni Kenya, hii hapa Tanzania.
Kwa hiyo nakula Kenya.
Kwa hapa tuonyeshe kwenye nyumba wakati wapi wakati.
Nyumba imekata, imetoronga.
Hii kipande hii inaonyesha kwamba ni Tanzania imekwenda zake pale na hiyo anabeba
Na ile nyumba ya matofali ya mawe ile Ni ya Mkenya.
iko Kenya yote.
Ni ya Mkenya.
Hiyo ni ya Tanzania, lakini iko Kenya.
Tanzania. Sasa nye serikali ya kijiji mnaruhusuje watu wajenge Kenya na mnajua kwamba ni Kenya?
Ukiniuliza mimi ya majengo ndio
Ala.
Kula hata kwa ugali. Kwa ugali hapa.
Ah, afadhali.
Dagaa mnapata wapi? Dagaa mnapata wapi?
Huko huko.
Maboza.
Tanzania.
Sasa nyinyi mnafanya shughuli gani hapa?
Sisi ni wakulima.
Mnalima wapi?
Tunalima Kenya.
Kuna mashamba Kenya. Alafu ugali mnalia huku mpakani. Kwa nini mmekuja huku msikae huko kwenye mashamba yenu?
Tumejenga hapa ndio karibu na mpaka.
Kwa nini mnataka kukaa mpakani?
Tunataka mpakani kwa sababu watoto wetu wapate nafasi ya kusoma.
Kule kwenu hakuna shule?
Ziko lakini ziko mbali na barabara.
Kwa hiyo huku mmefuata shule. Kwa hiyo nyinyi huku hamlipi ada.
Kwa nini tusilipe?
Rais wetu huku ameondoa ada. Kwa hiyo na nyinyi mnafaidika huku.
Kidogo hapa.
Ujirani mwema Kwa hiyo watoto wenu wote wanasoma Tanzania.
sana.
Bure.
Bure.
Bure. Tunashukuru kwa hapo.
Haya, idumu East Africa.
Piga makofi kwa rais. Piga makofi kwa rais.